Nikukaribishe katika wiki hii, tutakuwa na somo linalosema vikwazo 7 vinavyomzuia mtu asiweze kukua kiroho na kimwili. Na kabla hatujaendelea na hili somo, niseme hakuna mtu asiyependa kuanzisha jambo alafu lisiendelee. Unapoanzisha jambo unatamani liendelee. Ndio maana hata mtu anaposoma leo unasikia kwamba anaanza la kwanza, anaenda ngazi, baadaye unasikia anakuwa daktari. Ni kitu kinachoendelea, ni kitu ambacho hakistaki. Kadhalika na mambo ya kiroho, mtu anapomwamini Kristo, anapobatizwa, anapoanza kutembea na Kristo, tunatazamia ndani ya maisha yake akue, akue kiroho, akue kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa ndicho kitu ambacho tunataka tujifunze ndani ya wiki hii. Katika kukua na kuongezeka katika maisha ya kiroho huwa kuna vikwazo ambazo vinazuia. Ndio maana unaweza kukutana na watu ni wanasali muda mrefu kanisani au wamekuwepo muda mrefu kanisani, lakini bado wanapambana na milima na mabonde. Kwa nini wanapambana na hivyo vitu? Ni kwa sababu viko vikwazo vinavyozuia wao wasitoboe, wasonge mbele, wasikue kiroho lakini pia kimwili. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Nyakati wa Pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7 hadi wa 12. Nyakati wa Pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7 hadi wa 12. Nitasoma. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, na limnyanyikie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni wengi. Ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili limekuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wachukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Neno hili likapate kibali ndani ya mioyo yetu tunapojifunza, na hasa tunapotafakari juu ya vikwazo 7 vinavyoweza kumzuia mtu kukua kiroho na kimwili. E Bwana, kila anayesikiliza na kila anayetazama video hii, Bwana ukafanye kitu juu ya maisha yake, juu ya kukua kwake, juu ya kutembea kwake, mahali popote alipo, neema yako na nguvu yako imkumbushe na kumsaidia kukua na kuongezeka katika maisha ya kimwili na katika maisha ya kiroho. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Kama nilivyosema, hakuna mtu ambaye anaweza akaanzisha jambo asitamani likue.
Maendeleo ya mtu yoyote duniani yanategemea ni msingi gani alionao wa maarifa na hekima katika kukua kwake. Maendeleo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye jambo lolote, ili uweze kuendelea itategemeana aina ya msingi wa kimaarifa ambayo yamewekezwa ndani yako. Hayo yanaweza kukusaidia wewe kukua na kuongezeka kiroho. Unaweza ukazaliwa sehemu ya ngumu sana, unaweza ukazaliwa mazingira magumu sana, unaweza ukawa unatoka kwenye ukoo mgumu sana, lakini hilo sio tatizo. Tatizo ni aina gani ya maarifa yatakayowekezwa ndani ya maisha yako ili kukufanya wewe kusogea kwenda hatua nyingine. Yesu alizaliwa katika holi la kulishia wanyama. Alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, mahali ambapo kulikuwa na wanyama, lakini Biblia inasema alizaliwa ndani ya mabega yake. Biblia inasema uweza wa kifalme, uweza wa kifalme ulikuwemo ndani ya mabega ya Yesu akiwa kwenye holi la kulishia wanyama. Ndio maana tunaona mamajusi kutoka mashariki walikwenda kumwona, walikwenda kumsujudia. Can you imagine, wanamsujudia mtu ambaye yuko kwenye holi la ng'ombe. Biblia inasema wakamsujudia, lakini pia wakafungua zawadi, uvumba, manemane, dhahabu, vitu vya thamani. Kwa nini? Alizaliwa akiwa ndani yake Mungu amewekeza uweza wa kifalme mabegani mwake. Lakini jambo la pili, Yesu alizaliwa akiwa na jina lenye sifa. Jina lenye sifa. Jina ambalo ukilisikia na namna walivyomtaja, unaona kuna vipo vitu vingi vinajidhihirisha ndani ya ukuu wa Yesu Kristo. Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Wako washauri, lakini huyu aliyezaliwa ni mshauri wa ajabu. Sio tu mshauri wa ajabu, anasema Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Lakini Baba asiye na mwisho, anaitwa Baba wa milele. Baba wa milele. Kwa hiyo tunapozungumza aina ya vikwazo vinavyoweza zuia wewe usikue kiroho, unatamani kuomba lakini huwezi, unatamani kufunga huwezi, unatamani uwe na maombi ya muda mrefu huwezi, unatamani kuona nguvu za Mungu zikitembea na wewe huwezi. Unafikiri kwa nini leo watu wanadanganywa danganywa? Ni kwa sababu ndani ya maisha yao hawajaongezeka, hawajakuwa kiroho. Hawajakuwa kiroho. Hawajakutana na Mungu, hawajakutana na yeye. Yawezekana wengine wamekutana na dini zao, lakini hawajakutana na Mungu. Ndio maana unaweza ukakuta maisha yao wameshikilia dini, hawajamshikilia aliyesababisha dini ziwepo. Kwa hiyo aina ya mafundisho, aina ya nguvu uliyobeba inaweza kukuonyesha umekuwa ama haujakuwa. Kikwazo cha kwanza kinachozuia watu wengi wasikue kiroho ni kukosa msingi bora wa kulijua neno la Mungu. Ni kukosa msingi bora wa kulijua neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu kuna hekima ya Mungu na kuna maarifa. Kwenye neno la Mungu kuna hekima na kuna maarifa. Na kama ukikosa kulijua neno la Mungu, maana yake ile hekima ya kimungu, maarifa ya kimungu hayatakuwapo ndani yako. Unaweza ukawa na maarifa ya duniani, lakini ukawa huna maarifa ya kimungu. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, nasema hekima haisomewi. Hekima haisomewi. Hakuna shule ya hekima. Hekima inatoka kwa Mungu. Hekima mtu anapewa na Mungu.
Na mpaji ni Mungu. Na Mungu anaweza akamrehemu mtu ambaye anatazamiwa arehemiwe kwa kiwango cha unyenyekevu wa yule mtu, kwa kiwango cha kutembea na yule mtu, kwa kiwango cha yule mtu kuwa na hamu na kiu na Mungu. Mungu anaachilia neema ya hekima juu yake. Sasa ndio maana tunamuona Mfalme Sulemani hapa. Mfalme Sulemani alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu, alikuwa na mali. Biblia inasema baba yake alikuwa amemwachia mali nyingi. Tunaposoma hapa kwenye huu mstari wa 7, tunaona jinsi ambavyo Mungu usiku ule anamtokea Sulemani, anamwambia omba utakalo nikupe, omba utakalo nikupe. Mungu anamtokea. Alafu anapomtokea Sulemani, Sulemani hanyanyuki kwa kiburi cha mali alizoziona za baba yake, hanyanyuki kwa utajiri aliyokuwa nao, maana baba yake Daudi aliandaa mali za kutosha, na alikuwa ni mfalme na alikuwa na mamlaka. Lakini Sulemani anapotokewa na Mungu anaulizwa omba lolote utakalo. Anachokiomba Sulemani ni hiki. Anasema kwenye mstari wa 8, anasema Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu. Fadhili kuu. Sulemani alipokuwa akikua alijifunza kuona fadhili kuu za baba yake, lakini alijifunza kumuona baba yake anavyomheshimu Mungu na anavyolijua neno. Alijifunza. Kwa hiyo anasema umemfanyia baba yangu fadhili kuu, na kwa sababu umemfanyia baba yangu fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Yaani hanyanyuki na kiburi kwamba mimi ndio hivyo tena, sasa umenimilikisha mimi. Spirit of humbleness. Spirit of humbleness. Roho ya unyenyekevu, roho ya kutamani Mungu awe na mimi katika huu ufalme, roho ya kutamani Mungu atembee na mimi katika utajiri niliyoukuta. Ndicho Sulemani anachokiomba. Anasema kwa kuwa umemmilikisha baba yangu, ulimmilikisha baba yangu, umemfanyia fadhili, umenimilikisha mimi, basi Bwana Mungu na limyamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa. Nipe hekima na maarifa. Anasema nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa. Nipe hekima na maarifa. Hajaomba utajiri, hajaomba chochote. Anachoomba ni hekima na maarifa. Na hekima na maarifa haitoki mahali pengine, inatoka kwenye neno la Mungu. Inatoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia, kwa sababu hujaomba vitu vingine. Tukiendelea kusoma kwenye mstari ule wa 12, anasema basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali. Sikiliza, na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme na hata baada ya ufalme wako. Maana yake hatatokea mwingine ambaye atakuwa na hekima na maarifa kama ya Sulemani. Na ukisoma historia ya Sulemani utaona hata mpaka Malkia wa Sheba alisafiri mbali kuja kujifunza hekima ya Sulemani na maarifa ya Sulemani. Na hekima ya Sulemani na maarifa ya Sulemani ilimsababishia utajiri usiokuwa wa kifani. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbuka, unaweza ukawa msomi, ukawa mfanyakazi, ukawa mfanyabiashara, ukawa una cheo kikubwa, ukawa ni tajiri. Mimi nimewahi kuona kabisa mtu ana cheo au ni msomi, lakini anaitwa kubwa jinga. Kwa nini? Kwa nini huyu mtu ana nafasi? Kwa nini huyu mtu ana cheo? Kwa nini huyu mtu ana kazi? Kwa nini huyu mtu ana nafasi, lakini anaitwa kubwa jinga? Why? Ni kwa sababu kuna vipo vitu amevifanya ambavyo haviendani na nafasi aliyopewa. Ndio maana anaitwa kubwa jinga.
Neno la Mungu likijaa ndani ya mtu, neno la Mungu likijaa ndani ya mtu, ukilijua neno la Mungu vizuri, lile neno limebeba maono yako. Neno la Mungu limebeba maono yako. Neno la Mungu limebeba ramani ya maisha yako. Neno la Mungu. Ndio maana leo unakuta watu wanakimbia kwa manabii huko na huko na huko na huko. Kwa nini wanatafuta? Ni kwa sababu ndani ya maisha yao hawajaliweka vizuri neno la Mungu ili liwape ramani ya maisha yao. Watu wanajua vitu vingi. Watu wanajua vitu vingi. Nilikuwa nazungumza leo na rafiki zangu fulani. Unakuta watu wanajua biashara, watu wanajua ukiangalia hata kwenye hizi mechi za mipira, watu wanajua wachezaji mmoja mpaka mwisho, anamjua mpaka na jina, mpaka anafanya imagination, hapo litafungwa limeelekea mashariki. Lakini neno la Mungu halipo. Na hichi ni kikwazo kikubwa sana kinachozuia watu wasikue kiroho, kinachoweza kukuzuia hata wewe usikue kiroho, kwa sababu huna package, huna neno la Mungu, huna maarifa ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu limejaa maarifa. Ukisoma Zaburi ya 32, Zaburi ya 32 inasema hivi, Zaburi ya 32, Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Alafu anasema haishii hapo tu, njia utakayoiendea, alafu nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo lenye ramani, ndilo linaloweza kukufundisha. Kuna mahali watu wanaweza wakakuacha, kuna mahali unaweza ukabaki peke yako, kuna mahali unaweza kuwa unahitaji faraja, kuna mahali unaweza kuwa unahitaji neema ya Mungu ikutie nguvu, ikufunike, ikufariji, ikusaidie. Kuna mahali watu wanaweza kukukimbia wote, lakini Biblia inatupa uhakika kwenye neno lake kwamba anayeweza kukufundisha, anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, alafu anasema nitakushauri. Anayeweza kukushauri ni Mungu, na ni kwa njia ya neno lake. Na neno la Mungu lazima uwe na time na Mungu. Watu wengi leo wanateseka kwa sababu hawana level ya neno la Mungu. Hebu wewe fikiria leo makanisani, mtu hajaja kanisani wiki nzima kwa sababu yuko bize. Labda wewe ni daktari, labda wewe ni mwalimu, labda wewe ni nani, labda wewe ni mfanyabiashara, hujaja kanisani wiki nzima, alafu Jumapili unapoenda kanisani. Leo katika maeneo mengine makanisa mengi yameathiriwa na teknolojia na sayansi. Wanasema ibada isiwe ndefu, ibada isiwe ndefu. Kwa hiyo unafika kanisani unahubiriwa kwa dakika 10. Na bahati mbaya atakayehubiri kwa dakika 10 awe ni mtu ambaye hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unajikuta kwamba ibada yako imekuwa empty. Unatoka tu muda mrefu sana, wanasoma matangazo ya matoleo na makisio na sadaka na nini, lakini unawezaje kutoa pesa wakati huna mfua fedha ambaye ni Kristo Yesu? Utajikuta unatoa kitu unalalamika. Why? Ni kwa sababu huna maarifa ya kutosha juu ya neno la Mungu na huna hekima ya kimungu, unatembea kwa hekima ya kibinadamu. Nikushauri leo, nimezungumza kikwazo kimoja ambacho kinasema ni upungufu wa neno la Mungu. Upungufu wa neno la Mungu katika maisha yako. Upungufu wa neno la Mungu unasababisha usikue. Ndio maana huna hamu hata ya kuomba, huna hamu hata ya kufunga, huna hamu ya kufanya jambo lolote. Ni kwa sababu nguvu haiko, nguvu haiko, nguvu ya mashangilio, kulishangilia neno la Bwana. Makanisani unafikiri kwa nini watu wanaambiwa sema, piga kelele, sema amen? Unajua mtu anaambiwa sema amen kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake hakuna mzigo wa kusema amen. Lakini kama neno liko ndani yako, neno liko ndani yangu, nikisikia tu linatajwa na linatia nguvu, mwenyewe nanyanyuka na kusema amen. Kwa hiyo tafuta Tafuta hiyo nafasi ya kulijua neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Meditate. Chukua hata hatua 5, chukua hata hatua 6, chukua hata nusu saa. Jiwekee. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Omba Roho Mtakatifu akupe tafsiri yake. Hata kama huelewi, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Utashangaa Mungu atatenda. Bwana akubariki. Bwana akutie nguvu. Na tuombe. Bwana Yesu, tujalie kulijua neno lako, na neno lako likikaa ndani yetu, likikaa ndani ya mioyo yetu, likikaa moja, kanisa lako litakuwa, kanisa lako litaongezeka, kanisa lako litaimarika. Neno lako likikaa ndani yetu, hatutagombana. Neno lako likikaa ndani yetu, watumishi kwa watumishi hawatagombana.
Oh, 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 oh,
Neno lako likikaa ndani yetu, Wakristo kwa Wakristo hawatagombana.
oh, oh, oh.
Watu mbalimbali hawatachukiana.
Baba, Baba, Baba yangu,
Kwa nini? Neno lako litatufinyanga kama ulivyosema, litatufundisha, litatuelekeza, litatuonyesha njia tutakayoiendea, na jicho lako litakuwa likitutazama.
Baba, Baba, nimesimama mbele zako Baba, ninaomba, ninaomba, ninaomba uniangalie katika madhabahu yako Baba, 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 Baba,
Bwana Yesu, kila anayesikiliza hili neno na kila anayeangalia, Bwana mpe nguvu za kutambua thamani ya uzuri wa kulijua neno lako.
usinipite Mwokozi.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Bwana unisikie unapozuru wengine, Bwana Yesu usinipite, niko katikati Baba, katikati ya mateso Baba nakutazama, usinipite Mwokozi.
Amen.
Tanzania tunalia, Afrika tunalia, ulimwengu tunalia Baba, usitupite Mwokozi. Maraisi wanalia, hawana majibu tena, hawana cha kufanya.